Kevin Mondeko ni miongoni mwa nyota ambao wanahusishwa na klabu ya Yanga hivi sasa. Sasa nakuja kwako mzee wa data. Je, mchezaji huyu ni wa aina gani na kwa nini anahusishwa na klabu ya Yanga? Na endapo akisajiliwa na klabu ya Yanga, tutegemee nini kutoka kwake?
Ya, Stanley, Kevin Mondeko ni miongoni mwa majina makubwa barani Afrika hivi sasa. Ni kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaposema ni mchezaji wa aina gani, kwa haraka tu, huyu ni beki mpambanaji, beki wa kati ambaye jina lake limekuwa kubwa barani Afrika kwa wale wanaofuatilia mpira wa miguu. Wakati akiwa TP Mazembe Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu na mpaka anaondoka katika msimu uliopita kwenda kujiunga na klabu ya USM Alger ya ligi kuu ya Algeria, yeye alikuwa ni miongoni mwa manahodha wa TP Mazembe. Katika kipindi chake cha kuwa TP Mazembe kuanzia 2016 mpaka msimu uliopita, alitoa mataji matano ya ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa miongoni mwa mabeki imara sana. Ni beki wa kati, inafahamika vizuri. Kwa mfano, msimu uliopita katika michuano ya CAF ya ligi ya mabingwa barani Afrika walikwenda mpaka wakafika hatua ya nusu fainali waliotolewa na Al Ahly ya Misri kwa jumla ya mabao 3-0 baada ya bila bila kule Kongo, lakini walipokwenda ugenini Misri wakafungwa mabao 3. Kwenye kikosi chao katikati, mabeki wa kati alikuwa yeye na Ntambwe, ndio walikuwa wakiiwezesha TP Mazembe chini ya mwalimu Lamine Ndiaye kufika hatua ya nusu fainali msimu 2023 2024 ambao Al Ahly walikuja kuwa mabingwa. Kufika hapo walitoka kucheza na Petro Atletico ya Angola ambayo walikwenda kuifunga kwao kule kule Angola mabao 2-1, yeye akiwa hakosekani kikosini. Lakini msimu huu uliomalizika hivi karibuni 2024-2025, Kevin Mondeko alikuwa katika klabu ya USM Alger ambayo katika ligi kuu ya Algeria alicheza mechi 14, lakini sio hilo tu, alicheza katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambapo tunafahamu vizuri USM Alger walikwenda mpaka hatua ya robo finali wakatolewa na CS Constantine kwa mikwaju ya penalty baada ya mechi ya kwanza 1-1, mechi ya pili 1-1. Yani 1-1 ilikuwa Algeria, lakini pia mechi ya marudiano 1-1 pale pale Algeria, kwa sababu CS Constantine wao ni wa Algeria kama ilivyo kwa USM Alger. Bao mojawapo katika mechi hizo za ambazo walitoka 1-1, baadaye wakatolewa kwa penalty, mikwaju ya penalty 4-3 kwa kanuni za CAF, ambapo matokeo yakiwa dakika 180, 90 za mechi ya kwanza, 90 za mechi ya pili, asipotoa mshindi, ikiwa sare mnakwenda katika mikwaju ya penalty, kwa sababu hakukuwa na faida bao la ugenini. Kila mmoja alipata bao la ugenini, kila mmoja alipata bao nyumbani. Limalizika kwa sare ya 2-2, sababu 1-1, 1-1. Sasa kwenye sare ya 1-1 ya kwanza, yeye alifunga bao la kusawazisha. Walikuwa wametangulia kufungwa kwenye dakika 20 na baadaye kwenye dakika 70 na akafunga yeye bao kwa mpira wa free kick. Kevin Mondeko huyu ana umri wa miaka 29 hivi sasa, kwa sababu alizaliwa Septemba mwaka 1995. Urefu wake ni futi 6. Kwa hiyo unaweza ukaona inamfaidisha katika kucheza mipira ya juu. Ni mzuri sana Stani na watazamaji wako katika kucheza mipira ya juu. Kwa mfano kwenye kombe la shirikisho hili ambalo nimetoka kuelezea, mpaka kufika hatua ya robo finali, mechi 8 kwa ujumla, yeye alicheza mechi 6. Dakika zote 540 katika mechi 6 alizocheza alizicheza. Sasa kwenye kucheza kwake huku mechi 6 akicheza kama beki wa kati, alikuwa anacheza na nahodha wao Adem Alilet. Walikuwa wanahusika sana katika uanzishaji wa mashambulizi, lakini vile vile kazi mama ya beki wa kati walikuwa wanaitekeleza vyema yeye na Adam Alilet katika kuhakikisha lango lao linakuwa salama, kuhakikisha golikipa wao hafikiwi. Sasa ni katika mechi hizo 6, dakika hizo 540, mipira ya juu alicheza mipira 22 kwa ufanisi kati ya mipira 38, kukuonyesha namna gani alivyokuwa mzuri katika kucheza mipira ya juu, kwa sababu unaona hapo ni ufanisi wa zaidi ya 50% kufanikiwa kucheza mipira ya juu. Lakini mipira ya chini alicheza mipira 20 akafanikiwa mipira 10. Kwa hiyo 50% mipira ya chini anafanikiwa. Lakini ukiangalia kwa ujumla mipira ya juu anakuwa mzuri zaidi na ameicheza mingi zaidi, kwa sababu 38 akafanikiwa 22, wakati ya chini ni mipira 20 tu akafanikiwa 10. Huyu Kevin Mondeko. Lakini hiyo haitoshi. Katika majukumu haya ya kiulinzi alifanya ball recovery, tunasema kurejesha mpira katika himaya yao kutoka kwenye himaya ya wapinzani. Alifanikiwa mara 26 katika hii ball recovery.
Lakini kuna zile defensive actions kama tackling, interceptions, clearances. Tackling kwa maana kuingia uvunguni kutoa mpira kwa wapinzani bila kusababisha madhara alifanya mara 4. Interceptions, kuingilia mipira ambayo wapinzani wamekuwa wakipasiana kwa mfano, ameingilia mara 4 kwa mafanikio. Lakini vile vile kuna clearances, kubutua mipira, kuiondoa katika eneo hatarishi ili iende katika eneo salama, amefanya kwa mafanikio kubutua mipira mara 39. Kwa hiyo unaweza kuona Kevin Mondeko anavyotekeleza vyema majukumu yake ya kiulinzi. Sasa mchezaji huyu kwa nini anahusishwa na Yanga? Ni kwa sifa hizi nilizotoka kuzieleza, kwa sababu ndani ya Yanga wao kwenye ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki ya CRDB, ngao ya jamii, msimu uliomalizika 2024-25, Yanga wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika michuano ya ndani. Walitoa mpaka kombe la Muungano. Lakini kuna michuano ile ya pre-seasons ya maandalizi ya msimu dhidi ya Kaizer Chiefs, kombe la Toyota walilitoa pia nchini Afrika Kusini, ambapo mechi ya mwisho ilicheza na Kaizer Chiefs na kushinda 4-0. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka kwenye msimu uliomalizika 2024-25, Yanga kwenye michuano ya ndani walikuwa wazuri sana, ndio maana wakatoa mataji makubwa yote. Lakini kwa ujumla Yanga wakamaliza msimu na mataji matano. Lakini katika mafanikio yao hayo hayakuhusisha kufika kileleni na kutoa ubingwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Lakini vile vile michuano mingine ambayo walikosa taji lake na walishiriki ni kama michuano ya kombe la Mpumalanga ambayo iliandaliwa na TS Galaxy ya kule Afrika Kusini. Kwa ufupi tu walifanya vizuri kwenye michuano ya ndani kuliko michuano ya klabu ya CAF. Ikumbukwe msimu ujao 25-26 ambao utaanza mwezi wa 9, Yanga wanakwenda kuwakilisha nchi kwa mara nyingine kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu uliomalizika waliishia hatua ya makundi kwenye kundi la A ambapo vinara walikuwa Al Hilal Omdurman, lakini walikuwepo pia MC Alger, wao Yanga wakashika nafasi ya tatu. Mkiani kulikuwa na TP Mazembe. Sasa ili wapige hatua zaidi Yanga, ni dhahiri kwamba kwenye michuano ya ndani excellent, lakini michuano ya CAF bado. Yanga kwenye kuzungumza kwao, rais wa Yanga Engineer Saidi anakwambia malengo yao kufika hatua ya makundi, lakini unaona kabisa katika maelezo yake mengine zaidi wanataka waende mbali zaidi, robo, nusu, fainali kibidi. Ili ufanikiwe katika michuano ya CAF lazima kuwa na wachezaji bora sana, lakini vile vile wenye uzoefu. Huyu Kevin Mondeko ni mzoefu, nimekutajia hapa katika ligi ya mabingwa msimu uliopita alifika nusu fainali akiwa na klabu ya TP Mazembe aliyokuwa akichezea tangu 2016, lakini kwenye kombe la shirikisho kafika robo fainali juzi tu hapa akiwa na USM Alger. Ubingwa wa Kongo ndio hiyo ameutoa mara 5, lakini kombe la shirikisho la CAF ashawahi kulitoa 2017 katika fainali waliocheza dhidi ya Super Sports United, na hivyo kujiongezea tuseme uzoefu zaidi, kwa sababu katoa ubingwa wa kombe la shirikisho msimu huu, kafika robo fainali 2023-24 msimu uliopita kafika nusu fainali ligi ya mabingwa. Ana uzoefu wa kutosha. Yanga wanahitaji wachezaji wa namna yake. Ikumbukwe Yanga katika eneo lao la walinzi wa kati wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kwa mfano kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu Yanga ilikuwa ndio timu iliyoruhusu mabao machache kuliko zote kwenye ligi kuu, ikiwa imeruhusu mabao 10, yenyewe imefunga mabao 83. Lakini Yanga haikuwa timu iliyokuwa imara kwa kuhakikisha wapinzani hawafikii langoni mwao na kufanya majaribio ya kufunga, sababu Yanga walipigiwa mashuti 37 ya kulenga shabaha, wakaruhusu mabao 10, manake Djigui Diarra na wenzake walicheza saves 27. Na hilo lilifanyika ukiangalia vipimo vya mabeki wao wakati ambako yeye kama anasajiliwa na Yanga anakuwa beki wakati, zile tunasema defensive actions, tackling, interceptions, clearances, lakini kucheza mipira ya juu na ya chini kwa ujumla. Ibra Bacca aliyekuwa amecheza mechi 25 kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu amefanya hizo defensive actions 125. Dickson Job, nahodha msaidizi wa Yanga, akiwa anacheza na Ibra Bacca katika mechi nyingi, yeye alicheza mechi 27. Hizi tunazoita defensive actions, matukio ya kiulinzi, alifanya kwa ufanisi mara 108. Unaona hapa Ibra Bacca mechi 25 za ligi kuu Tanzania bara, defensive actions kazifanya 125. Sorry, hapa narudia, ikiwamo interceptions kafanya 33, mipira ya juu kacheza 50, wakati Dickson Job kafanya mara 108, interceptions kafanya 42, mipira ya juu kacheza 26. Mfano huyu Kevin Mondeko kwenye mechi 6 za hatua ya makundi kombe la shirikisho na mechi 2 za robo finali, jumla mechi 8, nimekwambia amecheza mechi 6. Defensive actions kafanya 105 katika mechi 6, kukuonyesha namna gani alivyokuwa ngangari Imara katika kuanticipate, kukadiria mashambulizi ya wapinzani na kwenda kuicheza hiyo mipira. Hapa anahesabu tu baadhi ya matukio ya kiulinzi aliyoyafanya na kufikisha idadi ya 105 katika mechi 6 alizocheza kwa dakika 540. Ambazo ni nini? Nimekwambia amecheza mipira ya juu 38, kafanya clearances 39, kafanya interceptions 4, kafanya tackling 4, lakini mipira ya chini kacheza 20. Ukiangalia kwa ujumla hapa unapata defensive actions 105 katika mechi 6. Ibra Bacca mechi 25, Dickson Job mechi 27, defensive actions 108. Ibra Bacca mechi 25, defensive actions 125. Unaweza ukaona wa mechi 6 kafanya defensive actions 105. Sijui unanielewa vizuri ninachosema? Ingawa hii ni michuano miwili tofauti. Kuna ligi kuu alafu kuna kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mechi 6 na mechi 2 za robo finali alizocheza dhidi ya CS Constantine. Sasa ukiangalia hiki alichokifanya Kevin Mondeko akiwa USM Alger kwa msimu huu tu kinashawishi kuona Yanga wakimpata huenda akaisaidia kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha sio tu wanaendeleza mafanikio katika michuano ya ndani, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Isitoshe, urefu wake wa futi 6, maana yake katika eneo la ulinzi la Yanga linampata mtu mwenye ile towering presence, uwapo wa umbile mnara, kwa sababu ni kweli Dickson Job ni beki mzuri sana, lakini urefu futi 5 na inchi 6 around. Ibra Bacca hafiki futi 6 kama alizonazo Kevin Mondeko. Bakari Nondo Mwamnyeto futi 6, lakini huwa hachezi mara kwa mara na odha huyu wa Yanga. Sasa kama yatatoa Kevin Mondeko, kama nilivyotoka kueleza, analeta uzoefu, lakini small small details, taarifa ndogo ndogo za namna ya kucheza uwanjani ni kwamba anaongeza vile nilivyotoka kueleza, matukio ya kiulinzi anayafanya mengi, urefu wake pia unamsaidia wakati mwingine kufunga mabao, kwa sababu nimekwambia alifunga bao katika mechi muhimu ya robo finali dhidi ya CS Constantine katika sare ya 1-1. Kama akitua, hizo ni miongoni mwa faida zake. Na kwa nini swali lako juu ya anahusishwa na Yanga ni kwa sababu ya uwezo wake huu, lakini vile vile ni ukweli kwamba Yanga wana ukwasi wa fedha, kwa sababu mchezaji kama Kevin Mondeko huwezi kumtoa Algeria katika klabu ya USM Alger akatua Yanga kirahisi rahisi. Lazima uwe na mradi unaoshawishi, project ya timu, malengo yake, lakini mwisho wa siku wachezaji wanacheza ili kupata fedha. Masuala ya ngawira, kuwe na fedha za kutosha kumshawishi. Lakini na kingine ni kwamba anatua katika timu ambayo inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na yeye inaweza ikamshawishi. Changamoto moja, ametumika kwa kiasi kikubwa. Yuko TP Mazembe miongoni mwa wachezaji muhimu tangu 2016. Amecheza mechi nyingi ambayo imempa uzoefu, lakini inamfanya awe ametumika sana. Kuna wakati kuna athari hasi ni kwamba anaweza akawa pengine akipata majeraha fulani akaimkosesha katika mechi muhimu dhidi ya wapinzani wao atakapokuwa Yanga. Lakini changamoto nyingine, uzoefu aliokuja nao, maana yake atakuwa na matarajio makubwa kwa mashabiki wa Yanga, lazima aonyeshe hilo. Kwa nini atoke Algeria aletwe Yanga? Kwa nini alishawahi kuwa TP Mazembe? Huko kote alikofanya vizuri, mashabiki wa Yanga watataka makubwa zaidi kutoka kwake. Lakini changamoto nyingine inaweza ikawa ni ushindani uliopitiliza na kufanya uwe na matokeo hasi yasipodhibitiwa, kwa sababu eneo analokwenda kucheza kuna wachezaji imara sana muhimu ndani ya Yanga. Dickson Job ashathibitisha ubora, Bakari Nondo Mwamnyeto ashathibitisha ubora, lakini pia Ibra Bacca. Hawa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2024-25, Yanga wakati inashiriki na kuishia hatua ya makundi ilifunga mabao 5, iliruhusu mabao 6. Yanga iliruhusu mabao mengi zaidi. Sasa ujio wake pengine unaweza ukashawishi benchi la ufundi kumpa nafasi ili mwisho wa siku alete huo ushindani kuhakikisha Yanga hairuhusu mabao mengi kuliko inayoyafunga, lakini kwa sababu wanaokuta wameshafanya vizuri sana, atakuwa anatakiwa afanye ya ziada ili kushawishi, lakini wakati huo kila anapogusa mpira uwanjani watu watakuwa wanakumbukia alichokuwa anafanya mara zote, yule ambaye siku hiyo atakosa namba yeye apate nafasi. Yani mfano Bakari Nondo Mwamnyeto acheze, anacheza yeye, watu watataka kuona alichonacho bora kuliko Mwamnyeto. Dickson Job anakuwa nje acheze yeye, watataka kuona ubora wake kuliko Dickson Job. Ibra Bacca akiwa nje, watataka kuona yeye ana kipi kipya ambacho kinafanya benchi la ufundi wamwache Ibra Bacca nje. Ni ushindani chanya ambao hata hivyo usipokuwa handled vizuri, usipoitikiwa vyema na wachezaji wenyewe na benchi la ufundi, inaweza ikawa na athari hasi kwa timu. Lakini kwa ujumla Kevin Mondeko ana mambo mengi chanya kwa ajili ya Yanga yenye kufukuzia kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kama ilivyo katika michuano ya ndani ambayo kwa msimu uliomalizika Yanga wamefanya vizuri sana.
Shukrani sana mzee.
Shukran jazilan.